Wanaingia form 4 wanaenda kupata alama safi.
Yes.
Last time nilienda Kisii, nikaenda kuombea mtoto mwingine. Mtoto alikuwa anapatanga alama nzuri, mtoto ameanza kupata D minor. Nikauliza nini D minor? Nilipowekelea mtoto mkono, juzi amefunga shule, amepata A minor. Mbona hao watu wataki kupata alama hizo? Na yule aliyefanya hiyo kazi ako chini futi 6. Aini sasa umesika wangapi wewe? Sasa hiyo wawili wako chini ya mchanga. Wamezikwa ama bado? Walizikwa last week. Kuna wengine na kuongezea leo. Kwa sababu kwenu wako wengi sana. Kuna wengine naongeza. Wacha waseme yule pasta na uwanga wa chai. Nitaua bado. Na siogopi hata huko Kinango watakufa. Shida yenu ni moja. Wakikufa mniiti pilau mnakula wenyewe. Hebu soma maandiko.
Kutoka 30, 32 na 33.
Yes.
Biblia inasema haya hayatamiminwa katika kiwiliwili.
Yeah. Mafuta haimiminwi katika kiwiliwili. Tunapozungumzia kiwiliwili tunazungumzia nini? Tunazungumzia nini? Nauliza kiwiliwili ni nini?
Nini? Shinha.
Haleluya. Kiwiliwili ni kile kitu hakina shingo, kenye wamekata wakatupa, sasa ni body without
Shingo, without head.
Inaitwa
kiwiliwili.
Unajifanya wakosi na mjui. Nitawakuchia. Nitakuchia na makofi hapo sasa hivi. Kiwiliwili na hamjui.
Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu,
Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu,
wala msifanye mengine mfano wa haya,
wala msifanye mengine mfano ya haya,
kama yalivyoungwa kwa viungo vyake,
kama ilivyoungwa katika viungo vyake, ni matakatifu.
ni matakatifu,
Ndio that is why yanatoka hapa.
Na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu.
Kwenu nyinyi yatakuwa matakatifu. As long as nimetoa kitu kitakatifu, kitakuwa kwenu kitakatifu. Hakuna mtu atakayezuia chochote ambacho kimetoka kwa madhabahu ya Bwana ni kitakatifu kwa Bwana. Wakienda shule ni watakatifu, wakiwa kwa biashara ni watakatifu, mahali popote wanatembea ni watakatifu, kwa sababu mafuta ni matakatifu kwa Bwana, yaliungwa kwa madhabahu ya Bwana, yamenenewa na mtumishi wa Mungu, ikachenja hatima, ikachenja destiny. Inatangaza leo, wewe ambao ulikosa dhamana, wakati unapokea mafuta ya Bwana unaongeza dhamana. Aidha adui anapenda apende, unaona familia ikibadilika kutoka katika madhabahu ya Bwana, kwa sababu neema ni mpya, madhabahu ni mapya, ufunuo ni mpya, watoto wanabadilika, familia inabadilika, biashara inabadilika, kwa sababu ya madhabahu ya Jehova iliyo madhabahu inayoponya, inaachilia uhai kwa familia zetu, kwa jamii zetu. Hata walevi wakijipaka wanabadilika, wanaokoka, wasio na nyora wanapokea neema, wasiofaa watafaa, kwa sababu ya madhabahu inaachilia neema ambayo si ya kawaida. Baba aliyeniita akaniambia, mwanangu, nenda ukanena na wanangu wapake mafuta. Nami leo inanena na watoto wetu pamoja na kazi yako, pamoja na hiyo ofisi, hawatageuza, hawatageuza. Kila kitu inabadilika. Waliopanga ufe, hautakufa, utaishi. Usimulia Bwana matendo yake, miujiza yake, ishara yake, kwa sababu huyo ni Yesu niliyekutana naye akaniponya, wakati nilikuwa naugua kansa, akaniponya bure. Leo watu wanapona, leo watu wanapona, leo watu wanapona, watoto wanapona, familia inapona, vizazi vinapona, ndoa inapona, jamii inapona. Sema ndio, ndio. Nimekutana na wewe Yesu, nimekutana na wewe
Yesu.
Oh Baba, Elohim ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona, nimekuona Elohim ukitenda. Mungu, kaa chini kidogo. Oh my Father, leo Yesu aliyekutana nami akanileta leo, ameniweka hapa. Utakutana na huyo Yesu, utakutana na huyo Baba. Ninakumbuka mahali safari yangu haitakuwa rahisi, and that is why usiku na mchana kuna watu hawapati usingizi kwa ajili yangu, wanafikiria nitaondoka lini, lakini wakati wangu bado wa kumtumikia Mungu. Ndio ninataka kusaliwa kumtumikia Mungu, ndio ninataka kusaliwa kumtumikia Mungu. Watu wakiona nimeishi sijaishi. Oh my Father, Mungu alikuwa akiniambia, mwanangu, nataka uanze mwanzo mpya, nataka nimuone Kristo wangu, nataka umuone Kristo ambaye mimi nimekutana naye kukua ulikuwa cancer stage 2 without kumeza dawa, na Yesu akaniponya, akaniambia mamangu, nenda unihudumie. Ni nani kama sio Yesu? Kama sio yeye ningelikuwa wapi? Kama sio yeye ningeitwa nani? Wanadamu wameongea mengi kunihusu, lakini hawajui career yangu, hawajui destiny yangu, hawajui maono yangu, hawajui my vision where is. Lakini kitu kimoja ninajua, Kristo aliyeniita, Bwana aliyeniita ako pamoja nami. Ndio that is why nikisimama kumuuliza Bwana jambo, Mungu hutatua jambo vile nimemuuliza. Hata na wewe ninamuuliza Mungu jambo kwa ajili yako, na leo unapata jibu ya hiyo maswali yako, unapata jibu ya maswali yako. Sema ndio, ndio. Some kitabu Mark chapter 6 verse 13. Mark ni Marko chapter 6 verse 13. Nimekuona Bwana.
Kitabu ni cha Marko Mtakatifu
Mungu apate mtu katika hii kanisa atakayetii sauti tu ya Mungu katika hii madhabahu, na Mungu amtumie katika kiwango kingine.
6:13.
Mungu apate tu mtu atakayevunjika, aliye na hofu ya Mungu, aliye mnyenyekevu, mtu ambaye hawezi kujiinua, mtu ambaye anamtazama Masia, mtu ambaye anaweza jipeana kumwambia Yesu, nimekuja kwako jinsi nilivyo, nifinyange unifanye kama chombo jinsi upendavyo. Yesu atakufanya, Yesu atakufanya. Soma maandiko.
Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba wakatoa mapepo wengi. Baada ya kutoa mapepo, kuna watu wengi wanakuja katika nyumba ya Mungu. Baada ya kutolewa mapepo, wanatoka wanaenda kabla hawajapakwa mafuta. Ndio that is why mapepo na warudi. Andiko inasema mchana wa leo, wakati ambapo mapepo yametolewa, kuna level ya pili ya kupakwa mafuta, na baada ya kupakwa mafuta, mama, unapokea neema ya kuponya magonjwa. Watu wataponya magonjwa katika hii nyumba, watu wataponya magonjwa, watu watapaka watu mafuta kwa sababu ya neema. Kuna neema mpya baada ya kuokoka ukatolewa mapepo, kuna mafuta itaachiliwa, watu wataachiliwa mafuta. Wakati wamepakwa mafuta, utaombea watu watapona, utakuwa kama baba wa kiroho anapoingilia mgonjwa, wagonjwa wanapona. Hata na wewe utawaombea kuanzia leo, atangaza leo, wote waliotolewa katika mapepo wanapakwa mafuta leo, mafuta ya upako, mafuta ya uhai, watu watapona, watu watapona. Yule anayekaribia kufa atakufa, atapona. Ninasema atapona, hata kama wamepanga, wamekaa vikao, Ninaongea na moto mahali hapa. Ninataka kuambia leo, wewe ambaye umengojea hata kufa kwa sababu ya mafuta, wakati naachilia mafuta juu ya moto mahali hapa, hakuna mauti kwenu, hakuna kuzika kwenu, hakuna kuzika kwenu kwa jina la Yesu, kwa sababu ya neema, mafuta mapya, walio wagonjwa wanapona.